Ubashiri wa Moses Wakhisi, mwanahabari mwenzangu ambaye pia yeye anapenda kutoa ubashiri na kuelezea kiufundi hizi mechi za soka. Leo anakuja na kukujuza kuhusiana na wapi unatakiwa kujiandaa napo katika mechi za bara Europa. Moses Wakhisi, kazi kwako, zungumza nasi.
Kama unafikiria ati game zimeisha, then uko mistaken. In the next 2 weeks kuna 23 matches na hii ni Europa League pamoja na games za Champions League. Lakini leo tucheze bam kubwa Europa League, kuna games nne on the cards, na najua wase wengi wanasema hapa kuna do, na yes kuna do. Tunaanza na Manchester United wanacheza against Lask, na remember United wako na advantage 5-0 after that first leg. So fikiria Manchester United actually watapata kushinda this one, and if unafikiria mambo ya mabao then itakuwa over 2.5. Tucheze na game ya pili, Shakhtar Donetsk watakuwa wanacheza against Wolfsburg. Hapa hivi ni mambo na kufikiria Ukraine against German machines. Ni nani watashinda hii game? Remember Donetsk wako na advantage because walishinda 2-1 in the first leg, na Ukraine wanakam wakiwa na form moja kali sana, hawajashindwa their last five games. So fikiria hapa hii hawapati kuachilia, inakuwa ni Shakhtar Donetsk kichwa, ama ikiwa ni mbaya mbaya ni draw. So it's either a win for Shakhtar ama a draw in this one. Let's talk about FC Copenhagen. Najua for them wanacheza against Istanbul Başakşehir. Watu wengi sana wanakosea hiyo jina, lakini Waarabu washaniambia vile ya kuipronounce. So cheza kama wewe hapa hivi, hii si rahisi. Nakwambia Istanbul wako na advantage hiyo game 1-0, lakini all of the goals ambao wamekuwa wakiscore hii time out mingi ni ma set pieces, so wako na advantage na ma set pieces. Wamefunga set pieces 8 and out of the 8 it's actually 4 zimekuwa ni penalty. Watu wanaongea juu ya Manchester United na mambo na mapena, lakini kwa Europa League watu wenye wana lead na set pieces ni Istanbul, na kwa hii game hawataachilia, it's either a Istanbul win. So hapa go all out, nawekea Istanbul watapata kutake hiyo victory. Inter Milan game ya mwisho wanakuwa wanacheza na Getafe. Think about Inter Milan na form yenye wanakam nao. In Serie A wamemaliza position 2 and remember wamecome out na 2 goals against Atalanta in their last fixture. So hapo watakuwa wanacheza wakisema kuwa wanataka kwenda all the way and maybe play na Manchester United katika hiyo finali. So hapo hivyo kama ni kugamble ni Inter all the way na wanapata kushinda ushindi na mabao zitakuwa either 2.5. So cheza kama wewe, weka kakitu, tafuta pesa, pap, Europa tumekafunga hivyo.
Moses Wakhisi ameshazungumza, yeye mufti katika maswala ya kiufundi ya soka analyze hizi mechi. Sasa sisi nani tupinge? Na ashasema yeye nguli. Naam, na tusikize basi mashabiki wanamjibu vipi. Man United 3 Lask 1. Peter Kariuki asema Man United watachukua ushindi wa mabao 3-0. Osman Evans, leo United wanaongoza, akasema pale 2-0. Na Stano kutoka Kayole, shabiki wetu sugu, anasema kwamba leo kuna mtu atapelekwa ICU. United 3 Lask 1. Jackson Fano, Manchester United mabao 3-0. Zilzala viwanjani mabao 3-0 in favor of United. Na wengi Bahaj Kenny kutoka Thika, je, ni kweli hasira? Anasema kwa baada ya mshtuko wa moyo Casillas ama hata tak. Okay, Casillas alistaafu jana. Hii ni baada pale Januari mwisho wa mwaka ule Disemba kuingia Januari akapata matatizo ya moyo kutoka klabu ya FC Porto na akaamua kustaafu rasmi. Na wengi wanaendelea kuzungumza na sisi kupitia 22155, ukipenda pia zungumza nasi kwa Twitter. Na sasa twende tukaangalie kiufundi hizi mechi. Ratiba ya ngarambe za leo siku. Mechi ya kwanza itakuwa ya Copenhagen dhidi ya Başakşehir. Manake Waarabu wenyewe wanasema hivi, sisi tunasema Basaksehir, lakini wenyewe wana design yao ya kuita kule. Shakhtar wataialika Wolfsburg kutoka Ujerumani. Mechi hii pia itakuwa na ugumu wake. Alafu Getafe kutoka Hispania wanamtembelea Inter Milan na Man United wanakipiga dhidi ya Lask. Kumbuka hizi ni hatua za 16 bora katika ngarambe hizi za bara Europa. Na sasa twende tukamsikie Ole Gunnar, mkufunzi.